Alexander TV for professional update.
Moja kati ya kauli ambayo Nyagoman Beberu alizungumza kwenye exclusive fulani hivi, alisema kuwa
Na wachukue na mzee wao yule P-Boy wamweke.
na mzee wao P-Boy,
Wamweke pale. Yeye anajiita babu. Alafu mbuzi ni wetu hapa. Na anawasaidia na wasanii wengine, achukue kina Bobo, akina Dogozu achukue.
au sio?
Yaani alianza alinikuta mimi nishaanza. So mimi ndo BASATA, yeye ni artist. Mimi nitamfinya tu muda sio mrefu. Hata si subiri utaona manumva tarehe 31.
Au sio?
Yeye ni artist, mimi ni BASATA, nikimzima naweza kumzima tu. Nikijisikia nimwamshe nitamwamsha.
Yes, bado kama kawaida, mimi naitwa Mskambe IFG na leo kwenye exclusive interview niko na baba, au sio? Niko na Perfect Boy kwenye exclusive interview. Leo tunakwenda kupiga naye full story, au sio? NYARU Festival tarehe 31 inakaribia, fanya kujongea jongea, tickets zinakaribia kuwa tayari cause fanya unaandaa maokoto yako ili kupata ticket mapema. Ticket ni chache sana jamani, ila fanya kama kuwa wa kwanza vile kupata tiketi ya NYARU Festival, au sio? Inakuwaje kaka?
Mzuka.
Makaa harakati mishe vipi?
Kama kao. Zinaenda taratibu. Maisha tutasukuma.
Naona unazidi kunawili, mwili unazidi kukubali,
Amna kawaida bwana, mimi mtu mnene sana.
mtu mnene. Maokoto anakubali.
Ah, kidogo kidogo sio sana.
Yeah. Nakumbuka Perfect Boy wa New Light Band, sasa hivi wa Team Striker.
Ah, si tunakuwa alafu tunazidi kubadilika kidogo.
Au sio?
Hatuwezi tukabaki kama tulivyokuwa nyuma, inakuwa sio poa.
Yeah. Lakini tukiangalia uliofanya nao bado mili ni ile ile tu. So kwako labda siri ya mafanikio ni yapi hapo?
Hamna, huo ni mwili wangu tu akizalikio, so siwezi nikajikompea na mwili wa Polite au Dorei.
Yeah.
Kwa maana mimi ni mtu mnene, niseme hivyo.
Tumnene.
Ah.
Lakini nalingana unagusa hapa sana.
Kawaida tu kama anazogusa Dorei, anazogusa Polite ndo nazozigusa mimi.
Au sio?
Ah.
Kwanza vipi kuhusiana na New Light Band? Kwa sasa hivi unaionaje kwa sasa hivi New Light?
Historia ya New Light Band kwa sasa hivi mimi sina. Na naona hapo kimya kwa sababu sijaona project zingine mpya. Ila kama wapo ndo sijui.
Kama hapo ndio ujue.
Ndio.
Au sio? Lakini ikitokea time ya kubadilisha mawazo au kubadilishana mawazo, na hiyo inatokeaga?
Kubadili mawazo kama
Kama mnakaa chini mnapiga story, mnapata kinywaji au mnazungumzia kuhusiana na kazi au sanaa.
yaani tukutane afu tuanze kumiti tu kuhusu kazi nini.
Yeah.
Waga tunakutana Polite sana.
Au sio?
Tunabadilishana idea nini afu anasepa zangu.
Afu Dore.
Hivyo hivyo sema mara nyingi Dorei sio mtu tena anayekaa hapa nyumbani. Mara yupo town nini. Lakini tukikutana tunawasiliana, tunapeana hata vinywaji vya soda soda kidogo, mambo yanaenda.
Au sio? Moja kati ya watu ambao au moja kati ya neno ambao mashabiki waga wanazungumza sana kati ya Apolite na Perfect Boy, hakunaga ushirikiano. Hiyo ikoje au unaweza kuambia nini mashabiki?
Amna yule pale ni mdogo wangu. Sema tulikosana kipindi cha nyuma lakini tuliyatengeneza na tunaishi peace sana.
Mdogo wako kisanaa au kivyote tu kimiaka?
Apolite tunaanza sana pamoja, kama tunaanza kwenye kundi moja, lakini mimi ni mkubwa kwa Polite.
Miaka na kisanaa.
Kimiaka, kisanaa tulianza pamoja.
Ya vipi kwa sasa hivi unaonaje Apolite na Perfect Boy wakoje? Ni nani mkubwa hapo?
Amna wanakompea mafans, mimi sasa nikasema mkubwa nani?
Yeah.
Kwa hiyo anakompea mashabiki ambaye anakuwa ni mtu gani? Sio mimi niseme mimi, hapana.
Lakini kwa sasa unaona ni nani wewe?
Bado tupo kwenye game sisi wote. Ndio maana nakwambia sasa nikajikompea kwamba mimi ndo mkubwa au vipi. Lakini mafans wanaona kazi inaenda vipi. Yeah.
Yeah. Inasadikika New Light Band itakuwa kwenye show ya NYARU Festival. Perfect Boy atakuwa upande gani?
Mimi naishi timu Serie kama ndo timu ambayo naipeleka na ndo timu ya nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Because ikitokea ngoma ambazo mlifanya pamoja au ukiwa New Light Band, ikitokea unaweza kuperform.
Wakiziamsha tunamka nazo.
Wakiziamsha.
Tunamka nazo.
Au sio?
Yeah, tunaimba tunasepa stejini.
Unakumbukia enzi
Enzi kabisa, hata mafans watapenda. Endapo itawezekana lakini.
endapo, kwa sababu kuko sintofahamu.
Amna, wala sijui kama New Light ipo kwenye ratiba ya kuperform NYARU Festival.
Yeah.
So ila wakitokea na wakidai kwamba tukutane, basi tutaliamsha.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
I got you.
Anyway, tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala la family, au sio? Kwanza vipi familia inasemaje?
Mungu anasaidia, sio tu wazima.
Au sio? Mtoto wetu pia anasemaje?
Mtoto yuko fresh.
Au sio?
Yeah.
Anaitwa nani na ni wa jinsia gani?
Yaani mwanaume nilimpaka jina la baba Parisien, ila mimi namuita Komando Kipenzi.
Unamhitaji Komando Kipenzi.
Komando Kipenzi.
Au sio?
Yeah.
Mzee chukuliaje hiyo kungu unampanga jina lake afu unamuita Komando Kipenzi?
Hamna hilo jina la fasa ndo linaishi kwenye fomu. So hii hapa ni jina la wauni tu akitaa.
Wauni akina Shobi Opa.
Opa kina Bistu.
Au sio? Akina Zambrota.
Zambrota.
Au sio?
Wapo wengi.
Wewe sana.
Guys, fresh.
Du. Yeah. Moja kati ya swala ambalo lilishangaza jamii au watu wengi hapa kwetu ni la mke wa Perfect Boy kutoka kawaida kawaida, na kati tunazoea wake wa wasanii au wake wa mastaa wakitoka kwenye sherehe ya uzazi, tunazoea wanatoka akiwa amependeza, sherehe nyingi sana, vibe kali, kunywa, kulewa, yani kila kitu, yani kama unavyoelewa sherehe zinavyokuwa, lakini kwa Perfect Boy haikuwa hivyo.
Sherehe nyingi sana.
Unahisi ni kwa nini?
Ameni nikitaka kuexplain kitu hapa watu waelewe.
Yeah.
Ya P ni P, lakini pia naitwa Emmanuel, ndio jina langu la baba na mama.
Yeah.
So kwa hiyo tulikaa kama Emma na familia yake, tukajisikia wife atoke vile. Ila vitu vyote vilikuwa vipo, lakini kulikuja moja mbili ambayo ilikuwa haijakaa fresh. Basi ikabidi wife atoke vile na akae kwa shangazi.
Yeah. Lakini moja kati ya discussions zinazoendelea mtaani kuwa Perfect Boy amefilisika ndio maana imetokea vile. So unaweza kuambia nini mashabiki kuhusiana nalo pia?
Unajua kila mtu mimi siwezi kuzuia mtu asiongee.
Yeah.
Au niseme kila mtu na mtazamo wake.
Yeah.
Lakini pima ukoto niko fresh yana. Niko fresh
Kote zimelala. Au sio?
Sema ni ratiba za familia ndo zilizosababisha wife atoke kwa style kama ile. Lakini kama ilikuwa ni mchiriko moto ungewaka afu wasanii wangetimba sana.
Au sio?
Yeah.
Lakini kitu ambacho watu wanamnacho ni kusikia neno lolote kutoka kwa Perfect Boy kuhusiana na sherehe ya mwanae Komando Kipenzi.
Sherehe ya Komando Kipenzi sema inakuja, lakini nawapatia wiki moja kwanza.
Yeah. Yeah.
Na izime, alafu mimi nitatembeza mialiko, utakutana nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Bas, Komando Kipenzi Day.
Komando Kipenzi Day ndio itakuwa hiyo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kama kawaida Mirato Amos Kambi aka Fojina, leo tunazidi kupiga mwingi na babake na Komando Kipenzi, babake na nani tena na Parisien, au sio?
Paris Aginari.
Leo ni full story na Perfect Boy, P-Boy Striker, CEO wa Wadungi All the Wide. Yeah. Kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala nzima la Nyaru Festival.
Yeah.
Umejipangaje?
Mimi niko fit.
Au sio?
Nipo fresh afu sijatoa kauli. Mimi nasikiliza mashabiki zangu wanaozungumza madogo wanatoki sana. Ila kazi ni siku ile ya tarehe 31 ndio kuna kazi nzima na kila mtu ajikoki.
Yeah. Ajikoje?
Kwa tutakutana. Nasikia madogo wanabweka sana online, lakini wale ni mafanzi wangu. Wale mashabiki zangu wote.
Madogo wote mashabiki zako wale.
Wote hapo. Yo, wale wote wote. Yaani staff nzima ya wasanii ambao wanafanya kazi sasa hivi ni mafanzi wangu. Kwa tarehe 31 tarehe 1 waende waone moto.
Au sio?
Yeah.
Akina fulani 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 wote mashabiki zako.
Wote mimi nakwambia, mimi nazungumza wote.
Au sio?
Wote.
Da. Moja kati ya kauli ambayo Nyagoman Beberu alizungumza kwenye exclusive fulani hivi, alisema kuwa hapa mimi ndo mwenye sanaa yangu hapa Kempo. So na mleteni na mnemuita babu yenu P-Boy tamkalisha. So kauli hiyo kwako ya iko vipi au unaichukuliaje?
Yaani alianza alinikuta mimi nishaanza. So mimi ndo BASATA, yeye ni artist. Mimi nitamfinya tu muda sio mrefu. Subiri utaona manumva tarehe 31.
Au sio?
Yeye ni artist, mimi ni BASATA, nikimzima naweza kumzima tu. Nikijisikia nimwamshe nitamwamsha.
Kwa hiyo ni BASATA.
Mimi ni BASATA.
Ukizungumzia BASATA unamaanisha nini?
Mimi namwambia yani si BASATA ndo naangalia sanaa.
Yeah.
Yeye kadai kwamba wamuita anajiita babu.
Yeah.
Yaani mkuta babu anafanya kazi tayari.
Yeah.
So naelewa tekniki nyingi sana za kumuumiza na azime. Kwa tarehe 31 ajikoki ni jikoki na wengine ajikoki tusepe pale. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho yuko on trending sasa hivi ni swala nzima la kampeni ya kuchagua viongozi kule DRC. Wasanii wengi wamepata tenda za kwenda kule Mambele, I mean DRC. So swala hilo Mr. Nyagoman Beberu alijigamba nalo sana. Mimi ndo msanii mpaka nimechukuliwa, naona kazi zangu mimi ni yani kwa majitapo yale, au sio? So Labda tungependa kuelewa kwa Brother P hiyo issue imekaaje kupata tenda kama na hiyo?
Na maana dogo ipo kwenye tenda kampeni wapi DRC?
Yeah.
Amekuwa sijui. Naona mapicha fika hapo Burundi kwa location, kama sioni kitu ambacho kinafanana na kampeni. Kinachomaanisha kwamba ipo kwenye kampeni. Na kama ameteuliwa yeye basi aende akapambane. Akapambane awakilishe nyumbani ni fresh.
Kwa hiyo hujaamini kama upo kwenye kampeni.
Sidhani, na kama yupo basi ni maokoto yake tu afanye vizuri.
Au sio?
Na
Lakini uamini.
siamini.
Kwa nini?
Asiamini tu.
Ah.
Tutashuhudia, CTV zipo, YouTube ipo, tutaplay tuangalie walifanya nini na walikuwa kwenye mchakato gani.
Yeah.
Lakini kama ni mchakato wa kampeni basi God bless afanye fresh.
Yeah. Au neno moja kwa Mr. Nyagoman Beberu kuhusiana na swala zima la kampeni yake.
Apambane akaze sana kwa maana kule kama kwenye kampeni mimi nahisi watakuwa wasanii wengi. Asije akaanguka kule akaja akasema huku ndo kunatoka wasanii wabovu, kumbe sisi tunaishi hapa.
Naishi. Wasanii wengi majina yao
Yani sisi tunajielewa. Kwa kama amepelekwa yeye ni mojawapo ya chance kuwa nzuri kwake, so aifanyie haki sasa ili kuwakilisha na watu ambao walibaki nyumba.
nyumbani. Yeah. Moja kati ya ubishano mkubwa ambao umetokea kuhusiana na NYARU Festival kati ya Nyagoman Beberu pamoja na Follow Bugatti Kapolo Matete. So unaonaje hapo, ipi itakuwa ni hipi kati yao majamaa wawili?
Hao mashabiki zangu mimi nitawakompea siku ya tukio.
Oh? Mashabiki.
Nitawakompea siku ya tukio, si ata perform Nyago na perform Follow.
Yeah.
Nitaangalia uzito po sehemu gani.
Mashabiki zako. Kwa nini utokee na style ya kuleta mashabiki?
Ni mafanzi wangu bana.
Mafanzi kivipi?
Ni mashabiki walinikuta, alafu mimi nikiingia hata kwenye YouTube zangu ngoma za zamani sana, watakuta comment zao zinaishi kule.
Yeah. Au sio?
Ndio hiyo, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mashabiki.
Ni mafans.
Moja kati ya comment ya msanii mmoja hapo.
Comment mna siwezi kumtaja, lakini mkipekua mandombolo ma special for me mtu asoma afu akaunti zao ziko kule, labda akadelete baada ya kusikia interview.
Yeah. Au sio? Mashabiki zako.
Mafanzi wote wale.
Da.
Hamna cha ajabu.
Kwanza yeah.
Ningesikia Wizi yupo, akina Diki wapo, tukutana akina One Day nini.
Stone Wizi yupo.
Basi naye tupambane tukiwasha. Kama akionyesha uzito, mimi nakuja ni kukaza. Yaani nyundo ya mwisho mimi ndo naigonga. Wanaelewa tu wasanii mastafu ndo alifanye tukio.
Au sio?
Yeah.
Kwa Stone Wizi naye tumweke upande gani?
Wizi.
Yeah.
Wizi mimi sijampeleka upande, sijampatia upande wa kumweka.
Shabiki au?
Lakini nitampata vizuri siku ya tarehe 31.
Au sio?
Nikimfinya nampeleka kuwa fans huko.
Stone Wizi.
Yeah.
Nakumbuka ile ngoma mkafanya naye ile, weka kidogo kwanza hapo.
Kochikochi.
Yeah.
Alivyo beautiful, ananikoshaga, ananikoshaga nyuma mzigo.
Au sio?
Anaye.
Unakumbuka ngoma hiyo?
Kwa sababu kwa maana hii hapa tunaiamsha.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Kochikochi tunaiamsha.
Kuchi Kuchi pamoja na Ariston Niga.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikiona ndani ya Stone Niga kwenye ngoma hiyo?
Akuchikuchi kipindi kile alikuwa bado ana flow vizuri. Alafu ndo rap ambaye nilikuwa namuelewa sana kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo nilijikuta uandishi wangu wa ngoma yangu ya Kuchikuchi akifanya verse ya pili ni lazima tukili.
Au sio?
Na ndo kama ilivyokaa ngoma ya.
Yeah. Kwa sasa hivi?
Sasa hivi sijaona kazi ambayo naweza kama approach, lakini Aristo ni yule yule tu hajabadilika.
Yeah. Ila kwa sasa hivi waambie Perfect Boy chagua rap ambao utapanda naye stejini. Unaweza kumchagua nani?
Marapa hapa nyumbani kupana naye stejini.
Yeah.
Mimi namuelewa Wizi.
Haijalishi kwa mabinti au kwa wa kiume.
Sasa binti gani bana chana huko?
Wapo wengi akina Fiti.
Mimi namchukua Wizi.
Wizi. Unamuelewa sana.
Namuelewa Wizi sana, alafu ni mwandishi mzuri.
Kwa nini na kwa nini Wizi?
Mimi nimuelewa tokea kitambo na hadi muda huu anafanya vizuri kwa sababu anaandika sana, alafu anabadilisha sana miondoko ya kuimba. Yeah.
Yeah. Kati ya Follow, Nyago pamoja na Stone Wizi, nani unaweza kupanda naye stejini?
Mimi hapa na Wizi.
Kwa nini Wizi sasa?
Ndo nangoma naye, mimi sijaimba na Nyago, sijaimba na Follow.
Au unahisi ni kwa nini?
Bado sijafanya kazi ambazo zinawahitaji na nani kazi zikiwa zipo basi nitamchukua mmoja kati yao.
Kati ya mafansi zako.
Ndapo si ushabiki utakuwa ushakuwa fresh. Naangalia fan base imekaa vipi, nachukua fans mmoja tunafanya.
Fans mmoja. Au sio?
Baba.
Nakubali sana.
Baba acha.
Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambe KA4G, tunazidi kuwakilisha vyema timu nzima ya Alexander TV Online, au sio? Behind camera niko na mwanangu Pichen. Kama kawaida, Tunazidi kuliwasha. NYARU Festival ni ya moto, atupoi atuboi kama kawaida. Alexander TV ni ya moto, atupoi atuboi. Yeah. Okay bro, labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na festival kwa jumla. Neno moja kwa mashabiki kuhusiana na festival.
Yameweza kasema kwamba fans wa P-Boy Striker, shabiki wa Team Striker pamoja na mafans wa wasanii wote hapa nyumbani, mimi ningesema kwamba tukutane tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 12, au si? Tunakiwasha kitu alafu moto ni ule ule, hatupoi na moto hauzimwi. Yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki. Kwanza kuhusiana na follow na Nyago, cha pili kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Perfect Boy na mashabiki wa Team Striker.
Mimi naweza kusema kiufupi ni waalike wote sehemu ya tukio na wachukue kadi nyingi kwa sababu kutapitika maunyama ambao hawajawahi kuiona. So waliniona machela kwenye Sabasaba na kuja style nyingine tofauti sana. Alafu wale wadogo zangu mimi najua nitaplan nao vipi, nitawazima wapi, nitawagonga wapi. Tukutane tarehe 31 na tarehe 1 kwa maana kazi ni ile ile, moto moto upoi na mna wa kuzima. Sure.
Atupoe atuboi kama kawaida. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tuliupiga mwingi na kakaangu Perfect Boy, I mean P-Boy Striker, CEO from Wadunge Family, Wadunge all the wide. Yeah. Bila kusahau tarehe 31 hiyo hapo naiona machoni, au sio? Kwa kufanya kama unajongea fans wa Alexander TV, shabiki wa sanaa, mpenzi wa sanaa hapa kwetu, mpenzi wa mwanamuziki yoyote hapa kwetu, fanya kama nasogea ili uweze kupata tiketi kwa haraka, kwa mapema zaidi au kwa wakati. Yeah. Behind camera niko na international boy kubwa la madui, niko na director P Chen. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.